Jambo na karibu. Pastor Kanyari amewaambia watu wanaomponda kuwa apatiwe muda aomboleze kifo cha mpenzi wake ambaye alikuwa ameaga dunia juma hili. Pastor Kanyari amesema ya kwamba yeye ndiye anajua magumu ambayo anapitia, kwa hivyo wampatie muda aomboleze kifo cha mpenzi wake. Kupitia ukurasa wake, Pastor Kanyari amesema haya, amesema kuwa mimi ndio najua chenye napitia, niacheni niomboleze tafadhali. Betty alikuwa mpenzi wangu wa kwanza, tulitumia miaka mingi pamoja na tulikuwa karibu sana, hata kama ndoa yetu haikuwork, she is the mother of my kids and in what we are connected forever. Mimi naomboleza mama wa watoto wangu, muniache na amani. Mchungaji Kanyari awaeleza wakosoaji wanaomshambulia kwa kutaka kuchukua mazishi ya Betty Bayo. Kwa hivyo hayo ni maneno ya Pastor Kanyari ambaye anaambia watu ya kwamba wampatie muda na aomboleze kifo cha mpenzi wake ambaye walikuwa wameishi na yeye kwa muda mrefu, japo ndoa yao ilifika tamati, lakini nasema ya kwamba wakosoaji wampatie muda aomboleze, yeye ndiye anafahamu kile ambacho anapitia kwa maisha yake, kwa sababu huyu ndio mama watoto wake ambaye ameaga dunia. Langu jina lasalia kuwa Maskini Msomi, na hii ni Maskini Msomi TV, kitu ambacho kinakupatia taarifa kemkem na matokeo pindi yanapochipuka. Kila ambacho nakuomba kisha kwamba una subscribe kwenye channel hii ndio upate.